Limeendelea kufuatilia na kuzuia makosa mbalimbali, lakini pia limekuwa likichukizwa sana. Narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limekuwa likichukizwa sana na matukio ya kubaka na kulawiti ambayo yanakuwa yanafanywa na watu mbalimbali. Na katika hatua hiyo, baadhi ya watuhumiwa wamekuwa wakikamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Jeshi la Polisi linapenda kuwataarifu kuwa, kwa mfano, mwaka 2023 mwezi Juni lilimkamata mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Hussein Shomvi mwenye miaka 50. Huyu ni fundi ujenzi mkazi wa Chanika. Baada ya kukamatwa alihojiwa kwa kina, ushahidi ukapatikana, wananchi wakatoa ushirikiano wa kutosha wa jinsi ya kushughulika na kesi za kijinai, akafikishwa kwenye mahakama ya Kinyerezi. Na baada ya mashauri yake kusikilizwa tarehe 10 mwezi Juni mwaka huu wa 2024, mtuhumiwa huyo alipatikana na hatia kwa kosa la kulawiti watoto wawili wa kiume wa shule ya msingi na amehukumiwa kifungo cha maisha jela, ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikieleza kuwepo kwa tukio la mwanafunzi wa kike wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutekwa nyara, lakini pia ametekwa katika kituo kinachoitwa cha kontena kilichopo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na baadaye wametumia usafiri wa bajaji na kumpeleka mpaka Kimara, na wakaenda baadaye kumrudisha eneo la Masaki na kumtelekeza baada ya kuwa wamempora na kumjeruhi. Taarifa hiyo kwa watu wenye kumbukumbu kama ilivyo iliwahi kutokea miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo taarifa hiyo sio ya kweli, na baadaye imeeleza pia kwamba kuna mwanamke mmoja katika mtiririko huo ametekwa maeneo ya Sinza na baadaye akaondolewa, akajeruhiwa na kuondolewa titi lake la kushoto na pamoja na sehemu za siri na kumweka katika mazingira ambayo ni hatarishi zaidi. Jeshi la Polisi linapenda kutoa taarifa kwamba taarifa hiyo ni ya uongo, sio ya kweli. Hakuna mtu aliyetekwa Sinza, kukatwa titi la kushoto wala kukatwa sehemu zake za siri. Taarifa ya mtoto wa chuo kikuu kutekwa pia na kupelekwa Kimara na baadaye kurudishwa maeneo yaliyodaiwa ya Masaki na kwamba akahurumiwa akaporwa vitu vyake. Taarifa hiyo ni ya siku nyingi na ilifuatiliwa kwa kipindi kile cha miaka 5 ya nyuma, ikabainika ni ya uongo ambayo haikuwepo, ina lengo la kuzusha taharuki na hofu miongoni mwa wananchi. Jeshi la Polisi kama kawaida linapenda sana kupata taarifa mbalimbali kutoka kwa wananchi, linapenda sana kupata ushauri, lakini halivumilii hata kidogo taarifa zinazotolewa kwa makusudi kwa malengo ya kujenga hofu na taharuki kwa wananchi, ambazo ni taarifa ambazo zinakuwa sio za kweli. Taarifa za kweli tutazipokea, tutazifanyia kazi, lakini taarifa za uzushi za makusudi jeshi haliwezi kuvumilia. Kwa hiyo tunawatahadharisha pia wananchi, hasa wanaogeuka kuwa waandishi wa habari au watu wa taarifa za uongo, kwamba kufanya hivyo ni makosa na hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kuwahoji wahusika hazitasita kuchukuliwa. Wakati huo huo, washtakiwa wengine ambao alifahamika kwa jina mmoja Shamimu Hamadi maarufu kama DJ Mushi mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa Kimara, pamoja na mtuhumiwa mwingine ambaye alifahamika kwa jina la Waziri Ramadhani mkazi wa Mbezi Luis. Watu hawa Walikamatwa wakapelekwa kwenye mahakama za kisheria mwaka 2022. Mashauri yao yameendelea kusikilizwa kwenye mahakama ya Kinondoni na baadaye wamepatikana na hatia mwaka huu Juni 10, walipatikana na hatia ya makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha na wamehukumiwa kifungo cha miaka 30. Kwa hiyo wito wangu kupitia Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, wananchi waendelee kutupa taarifa. Tunaahidi kutunza siri kama sehemu ya maadili yetu ya kazi. Tunatoa wito kwa wananchi kushirikiana na Jeshi la Polisi kutoa ushahidi mahakamani ili watu wote wanaojihusisha na matukio mbalimbali yakiwemo matukio ya kubaka na kulawiti tuwashughulikie wote kwa pamoja kwa mujibu wa sheria ili iwe sehemu ya kukomesha vitendo hivi. Hii ni pamoja na Jeshi la Polisi kuendelea kutoa elimu kwa wananchi, kwa watoto, kwa kina mama, kujiepusha na vitu ambavyo vinakuwa ni sehemu ya mitego ambayo inasababisha kutokea kwa matukio haya.